Tu.
Ulikuwa unaiota ndoto kiasi gani leo kufika ufungishwe ndoa kabisa na Chidi? Ulikuwa unaiota hii siku hii kwa namna gani?
Sijaiota, lakini ni kitu ambacho kimekuja tu kwa neema za Mungu, kwa hiyo nakifurahia.
Sawa, neno moja labda kwa marafiki zako au watu ambao wanatamani leo hii kufanikisha hili ambalo wewe Mwenyezi Mungu amekusaidia kulifanikisha.
Mimi nawapenda sana marafiki zangu, wafanyakazi wenzangu, na siku mbili hizi nilikuwa niko busy sana. Kwa hiyo wale wote ambao waliokuwa na mimi pamoja kwenye magrupu, kwenye nini, wajue tu kabisa kwamba hata kama hawajapata, yani walikuwa hawajapata, tujawapatia kadi zao, basi waangalie taarifa kwenye grupu na tukutane ukumbini. Ya
Kwa yule ambaye anatamani kuolewa, anatamani yaani Wolper, wewe tunajua uliingia kwenye kusali sana, ndio maana haya yote yameendelea kufanikiwa. Unampa neno gani la kumpa moyo kuhusu kupata mtoto, kuhusu kuolewa, kufanikisha hivi ambavyo tayari umeshafanikisha?
kila kitu ambacho unakihitaji ukisimama na Mungu wako kinawezekana. Iwe kwenye mtoto, kwenye ndoa, kwenye kila kitu. We mshirikishe tu Mungu. Usikubali mwanadamu yoyote kukwambia uwezi. Usikubali kukatishwa tamaa na mtu yoyote, wala usimsikilize yoyote. We sema na Mungu wako tu. Nafikiri hicho ndo kitu kikubwa. Yeah.
Kuna watu ambao watasema ulikuwa unaisubiria kwa kishindo hii ndoa, lakini leo hauko excited sana. Yaani kama umemaliza tu lakini hauko excited sana siku ya leo.
Unajua kuanzia huu mwezi uanze nimeshafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo excited nimeianza kuanzia tarehe 1 mwezi huu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najihisi mimi mwenyewe niko excited, lakini unajua shock kanisani ni kanisani kwa sisi ambao tunaiheshimu kanisa. Yeah. Kwa hiyo kanisani ni kanisani, huwezi kufanya ule ufree ambao yani unaweza kuufanya. Mimi naheshimu ibada. Yeah.
Hatujawaona marafiki zako wa filamu haswa ile Big Six na wengine hata kwenye zile baadhi ya shughuli kama kitchen party na nini, na hata leo hii kanisani hatujawaona. Vipi labda ama kuna mipango mingine ambayo si hatuijui?
Watakuwepo, tunawasiliana, wametoa michango, wameshirikiana na mimi katika kila kitu. Ila shengeshi zangu zilikuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kudili na Bona TV tu, alafu waone yani. Kwa hiyo walikuwa wanaingia tuko wote kwenye grupu na grupu nao wote. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nawajulisha, wanaingia live sehemu walipo, wengine walikuwa Arusha, wengine walikuwa wapi, wengine walichelewa kufika, vitu kama hivyo. Ya, alafu kama Kibaha ilikuwa ni issue ya kifamily sana, sikutaka kwa stress. Niliwaambia tu wakae wajipange. Unajua kwenda kwenye sherehe ya mtu unatakiwa ujigharamie, kuna nywele, kuna mavazi. Kwa hiyo mimi niliwaambia jamani, mimi Mchaga, nyie kama mnachangia changieni, hiyo hizo hela msichezee. Umeelewa? Tutakutana kwenye harusi. Kwa hiyo wengi watakuja leo ambao watafanikiwa kuja.
Sawa, uko Pemba leo.
Yeah.
Tunajua kuna kipindi tulio kuhoji na ukawazungumzia waandishi vizuri, baadaye watapata nafasi ya kufanya coverage ama kuna utaratibu wowote?
Yes, nimeandaa utaratibu. Nilitaka kuandaa leo lakini leo kuna kipengele kingine ambacho nilikuwa nimewaandalia garden, lakini kuna kipengele ambacho tulitaka kufanya na wazazi. Kwa hiyo nafikiri nitawaandalia let's say labda kesho au kesho kutwa nitapanga na mmoja wapo. Alafu nitawaandaa, nitapanga na wewe, sawa. Nitawaandaa, nitanini kwa sababu siku zote mimi nasemaga waandishi na sisi wasanii ni kitu kimoja. Kwa hiyo tutashirikiana kwa kila kitu baadaye.
Swali la mwisho, labda nini kitabadilika sasa kwenye maisha ya Wolper sasa kwa ujumla kuanzia leo sasa?
Yani mimi nimeweza kubadilika, mimi nimebadilika na vingi. Nimebadilika na vingi mwaka wa 3 sasa. Kwa hiyo sidhani kama kwa anayenijua wanajua kama nimebadilika. Nimeshakuwa mama. Kwa mabadiliko ni mengi sana.
Sawa, asante. Sema pia sio staarabu kuongea hivi, tumeshakurekodi, watu watakuona wewe.
Picha moja mara moja.
Pendwa, tunaweka wazazi sides ili tupate picha, then off we go, okay?
Mtazamaji, Zion TV kama unavyoshuhudia tayari wedding inaendelea. Hapo Richard Samuel.
Ili muweze kudumisha uaminifu kati yenu na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndio maana nawahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Richard na Jacqueline, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mnaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mmekusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni sasa mikono ya kuume kuonesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula mikono ya kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahili kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo kusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ukumbuke kanisa lako limeenea popote duniani, ukamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Askofu Basilide na Stefano na wakleri wote. Kumbuke ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Na kuomba utuhurumie sisi sote pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira,